Gilly Bonny Online TV.
Ndugu yetu au waziri wa mipango akisoma bajeti yake au maelekezo yake bungeni alisema maneno yafuatayo, na napenda nimnukuu, ambao sio maneno yangu, ni ya kwake. Wanataka wa focus kwenye nini? Anasema misingi 10 okay, hii ni misingi ya kupata ili waweze kufanikisha hayo malengo ambayo yako pale. Malengo aliweka kama 6 hivi. Anasema kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.4 kutoka asilimia 5.2. La pili, kuendeleza kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei. Na ile la mfumuko wa bei, ndugu zangu, na leo pia nitajaribu kulifafanua hapa. Mapato ya ndani ya kufikia asilimia 15.7 ya pato la taifa kwa mwaka unaokuja ikilinganishwa na asilimia 15.3 ambao wamepanga kufika mwezi Juni mwaka huu. Anasema mapato ya kodi yaweze kuongezeka kufikia asilimia 12.8 ya pato la taifa kutoka asilimia 12.5, kwa sababu nchi zingine za Afrika Mashariki kama Kenya waishafika asilimia 15. Anasema kupunguza nakisi ya budget kijumuisha misaada kwa asilimia 2.9 ya pato la taifa. Na mwisho kuwa na akiba ya fedha za kigeni ya kiwango cha kukidhi mahitaji ya kuagiza bidhaa nje kisopungua miezi 4. Sasa kwenye haya malengo nitagusia vitu viwili ndugu zangu. Nitazungumzia hapa swala la uhaba wa dola, lakini pia nitazungumzia swala la mfumuko wa bei. Tuna changamoto mbili kubwa kama nchi kwenye hii mipango ambayo inawekwa hapa. Unapotaka kuzungumzia mfumuko wa bei ni kupanda kwa nini? Kwa bei za bidhaa. Sasa sisi kama nchi changamoto yetu kubwa ni kwamba bei za bidhaa zinapopanda zinasababishwa na mambo makubwa mawili. Kwanza tunaathiriwa kwamba sisi nchi yetu ni nchi ni net importer, ni watu ambao vitu vingi vya muhimu vya mahitaji ya kijamii tunaagiza kutoka nje, ikiwemo mafuta ya kula, mafuta ya kutumia kwenye magari yetu, kwenye viwanda, tunaagiza vyote kutoka nje. Kwa matokeo yake tunatumia dola zaidi kuagiza vitu kutoka nje kuvileta hapa, na matokeo yake ni kwamba gharama za uzalishaji ya viwanda vyetu vinafanyaje? Inaongezeka. Pale bei ya mafuta inapokuwa imepanda, au upatikanaji wa vitu kutoka nje inapokuwa imepanda, matokeo yake bei za bidhaa zinafanyaje? Zinapanda na zenyewe. Sasa unapokuwa unajaribu kucontrol mfumuko wa bei, anataka uwe chini ya asilimia 5. Yaani kwamba mfumuko huu wa bei uwe chini ya asilimia 5. Maana yake nini? Maana yake unaondoa hela kwenye mzunguko, wanachokifanya. Wanaondoa hela kwenye mzunguko kwa kuassume kwamba watu wana hela ndio maana vitu vinapanda bei, wakati shida iko kwenye uzalishaji. Tuna gharama kubwa za uzalishaji, tuna teknolojia ambayo ni dhaifu kwenye uzalishaji. Matokeo yake vitu vinazalishwa kwa gharama kubwa, hawa watu inabidi wavipandishe bei. Nitawapa mfano mdogo tu. Mwaka jana bei ya simenti waliweka tozo kwenye bei ya simenti ya shilingi 1000, sio kama mtakumbuka wakati wa bajeti ya mwaka jana. Na tukawaambia kwenye press yetu kwamba mnapoongeza gharama ya simenti, matokeo yake hamumkomboi huyu mwananchi wa chini ambaye mnataka aondoke nyumba nini ya nyasi. Kwa sababu ile ukiweka tu tozo, yule mzalishaji anaweka juu yake, sio? Kwa bei inapanda automatically hapo hapo, kwa sababu hahitaji kusubiri. Bei ya diesel inapopanda, unaposafirisha nyanya kutoka shambani kuleta Kariakoo au kuleta Mabibo, mtu wa Fuso baada ya kukukodisha kwa 800,000 atakukodisha kwa milioni 1 au milioni 1 200,000. Kwa hiyo nyanya pia automatically zitapanda bei. Lakini cha ajabu ukienda kwenye database ya hii tunaita takwimu, si ni shirika takwimu au taasisi ya takwimu NBS, National Bureau of Statistics, hakuna popote ambapo wanaonyesha kupanda kwa gharama za vitu kutokana na gharama za uzalishaji. Kwa kitaalamu tunaita the production price index. Matokeo yake wao wanachowapatia BOT ni kwamba huku mtaani bana, bei ya mchele si imekuwa kiasi fulani, tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo zinakuwa ni data nyingi za kupika ambazo haziendani na hali halisi. Kwa sababu ukienda dukani sasa, ndugu zangu, mtu anakuambia mfumuko wa bei ni 3%. Ukifanya tu hesabu ya kawaida, mchele ulikuwa unauzwa shilingi 2000. Sasa hizi umeshafika shilingi 3000. Sasa 2000 mpaka 3000 imeongezeka shilingi 1000, ambao automatically ni asilimia zaidi ya ngapi? 50. Si ni nusu, sio? Imeongezeka nusu. Lakini unakwenda kwenye data zinakwambia bei ya mchele imeongezeka kwa 3%. Yani ni bei ya nyama, bei ya maharage. Yani sio rocket science. Ni vitu tu vya kawaida, hivi vya kawaida. Je, ni kweli imeongezeka kwa 3%? Unakuta sio kweli, kwa sababu hivyo vitu vimepanda bei zaidi ya 50%.
Sasa tunauliza jamani, mmetoa wapi hizo data zenu wenzetu? Mbona huku mtaani hali sio hiyo ambayo mnatuonyesha nyinyi kwenye vitabu vyenu? Kwa nini namba ambazo mnazo zisiendane na hali halisi ya maisha yaliyoko huku mtaani tunakoishi sisi wananchi wengine? Au wenyewe wenzetu mnaishi wapi ambako mnapata hizi data? Ona, kwa hiyo hilo la mfumuko wa bei linaleta shida. Na kwenye ushauri tumesema kwamba badala ya serikali kuhangaika kucontrol mfumuko wa bei kutoka kwenye kukotoa hela kwenye mzunguko, badala yake warilizi hela ziende kwenye sekta za uzalishaji ambako watu watapata ajira, ambako bidhaa watu wakishapata ajira inaona kwamba purchasing power itaongezeka. Uwezo wa manunuzi ukishaongezeka kutoka kwa wananchi, inaona uzalishaji pia utafanyaje? Utaongezeka. Kwa hiyo namna hiyo ndio uchumi utaweza kukuza, kwa sababu watu wengi watakuwa na uwezo wa kufanya manunuzi. Na hii ambayo alizungumza hapa linaenda nitakaposoma nini mipango ya viwanda ambao wanaizungumzia, ambao wanasema kuna kama nilivyosema bajeti inalenga nini? Kukuza viwanda, kuleta maendeleo ya watu. Sasa unakuja unajiuliza unawekaje, unaendeleaje viwanda kwenye nchi ambayo uwezo wa manunuzi ya watu wake ni mdogo? Yaani unataka unaweka sera ya viwanda, kujenga viwanda, lakini hapo hapo unaondoa hela kwenye mzunguko yani. Sasa hivyo viwanda vitajengwa jengwaje yani? Na moja wapo ya requirement ya viwanda ni lazima uwe na soko, kuwe na market ya hizo bidhaa ambazo zitazalishwa. Kwa unavyoua purchasing power ya watu, unaweka viwanda ili nani atanunua hizo bidhaa. Kwa hiyo unajikuta wanajicontradict wao wenyewe. Sasa nikija kwenye changamoto zao, kama nilivyosema, wanasema malengo ya bajeti ni kujenga uchumi shindani wa viwanda na maendeleo ya watu, lakini hela zilizotengwa kwa ajili ya viwanda hazipo. Kama nilivyosema, la kwanza, bajeti haihusiani, yani ukiweka trilioni huku tunakokwenda wanaweka trilioni 33 za matumizi ya kawaida, trilioni 15 za maendeleo. Ukisema wameallocate kiasi gani kwa ajili ya kuhuisha viwanda kwenye hii bajeti haipo. Kwa sababu kama nilivyosema, bajeti nzima ya serikali, hela zote ziko mikononi mwa serikali, kwa sababu serikali inataka ifanye kila kitu, inataka ifanye biashara yenyewe, yani ikusanye kodi yenyewe, iajiri yenyewe. Kwa hiyo hii dhima ambayo inawekwa hapa haiendani na hela ambayo inatengwa kwenye bajeti. Lakini pili, mipango ambayo inawekwa. Kwa mfano, tuchukue mfano mdogo tu wa BBT ambao ameuzungumzia pia Kitila Mkumbo kwenye nani yake kwamba wataendeleza miradi ambayo itakuwa na nini, itakuza sio ajira na nini. Hivi tunavyoongea vijana ambao walikuwa wamewekwa Dodoma pale kwa ajili ya BBT, nusu ya hao vijana wameondoka kwa sababu ya kukosa uhakika wa supply chain, value chain ya yale mazao yao. Serikali imetumia zaidi ya trilioni sijui ngapi pale Dodoma kwa ajili ya BBT. Wamewapeleka vijana pale, wamekaa juzi tu hapa na hata wiki tatu wameondoka zaidi ya vijana 120 na kitu. Sasa hela zimepotezwa, wamejenga, wamesema sio imepelekwa sio bilioni 800 kwa ajili ya mradi na wakaomba zingine Dubai. Sasa ukiuliza vijana kwa nini wameondoka, anakuambia kabisa hakuna value chain. Mimi nikizalisha hapa nilipo, naenda kuuza wapi yani? Na soko langu liko wapi? Haioni kesho huyu kijana. Kwa hiyo unaenda una dump hela zinapotea, alafu kesho unapiga bla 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 za kisiasa, haieleweki baada hapo nini kinafuata. Kwa hiyo tunaenda tunapoteza hela, tunaanza mipango ambayo inawekwa ni ya kupoteza hela zaidi ya kuhuisha uchumi. Ndio changamoto ya pili ambayo anayo bwana Kitila Mkumbo kwenye wizara yake. Lakini anazungumzia swala la viwanda. Ndugu zangu, viwanda kama nilivyosema vinahitaji raw material. Sisi tunazalisha raw material, pamba, maparachichi, si korosho, vyote tuna export kama raw material, tunapeleka nje. Tunaanza kununua mitumba na nguo kutoka China, si Uturuki, tunaenda kununua, yani tunataka tuna sera ya viwanda, tunataka tuweke viwanda, lakini hapo hapo tunazalisha raw material, tuna export raw material. Sasa unajengaje viwanda? Unakuja na sera ya viwanda wakati una export raw material zako. Kwa hiyo ni sera wanajenga ambazo yani hazioani popote. Hamna mahali ambapo hii sera wanachokiongea na kinachotokea havioani. Value chain kama nilivyosema haipo. Ona. Lingine ambalo lipo ndugu zangu kwenye dira hii ya mipango hii ya Bwana Kitila Mkumbo inayokuja. Hakuna upimaji wa dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 25 ambayo ilianza mwaka 2020 mpaka 25 kesho kutwa. Hii hapa kwa wale ambao wanafuatilia mambo nitawakumbusha kidogo. Mwaka 2020 makamu wa rais huyu aliyopo saizi alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya kutengeneza kitu kinaitwa dira ya miaka 25 ya nchi. Kipindi kile rais Mkapa alikuwa rais. Wakatengeneza kitu kinaitwa dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 25 ambayo inaisha mwakani. Lakini na ilikuwa imelenga mambo matano, nitawasomea hapa haraka haraka. La kwanza ilikuwa wanasema maisha bora na mazuri. Hilo la kwanza. La pili, kudumisha utulivu na umoja. La tatu, utawala na uongozi bora. La nne, jamii, kutengeneza jamii iliyoelimika, inayopenda kujifunza zaidi. La tano ilikuwa kujenga uchumi wenye uwezo shindani na kujiletea ukuaji wa kudumu kwa maslahi ya Watanzania wote. Sasa haya yalikuwa malengo matano. Lakini sasa saizi ukiwauliza katika hii miaka 25 wapi tumepima utekelezaji wa hii dira? Bwana Kitila Mkumbo, nimeshangaa hakuna popote hapo amesema kwamba hii dira hii anaizungumzia miaka mitatu mitatu au mwaka mmoja mmoja ambapo tunaenda nayo inaoana vipi na malengo ya miaka 25. Matokeo yake ametupeleka kwenye dira ya mwaka 2025 mpaka 2050. Na juzi ilikuwa juma ngapi wiki iliyopita walituita watu wa private sector tuende tukatoe maoni yetu kwenye kitu kinachoitwa kutengeneza dira ya miaka 25 ijayo. Na swali langu moja likawa dogo, nikauliza utekelezaji wa dira ya miaka 25 uko wapi ili tujue tumefanikiwa wapi eh? Tunazungumzia maisha bora na mazuri. Tumefika wapi kwenye maisha bora na mazuri? Kwa sababu kila mmoja anajua maisha bora na mazuri ni kuhakikisha kwamba mahitaji ya kawaida ya binadamu anayafanyaje, tunayapata. Tunazungumzia lishe, elimu, afya, ndio vitu ambavyo vinaonekana ni maisha bora. Tumepima tumefika wapi? Watanzania wangapi labda wana maji safi saizi? Watanzania wangapi wana nishati? Watanzania wangapi wana uhakika wa huduma ya afya? Tuna vituo vya afya vinafikia watu wangapi? Kuna madaktari kwenye vituo vya afya? Kuna dawa. Hivyo vitu hawavizungumzii. Wanazungumzia tu swala la amani na utulivu na umoja. Labda, lakini kwa mimi nadhani amani tulionayo ni ile tu ya kwamba ya nidhamu ya uoga tuseme. Lakini sio amani. Mtu hawezi kuwa na amani ambaye analala njaa. Vibaka wanaongezeka kila siku, waseme kuna amani na utulivu. Na sidhani kama hiyo ni sahihi. Hilo lingine la jamii iliyoelimika, elimu yetu. Ukiangalia kwenye nchi za Afrika Mashariki ranking, sisi ndio wa mwisho kwenye ubora wa elimu. Mheshimiwa Madam Speaker hapa alikuwa ni waziri wa elimu kivuli. Ukiangalia quality ya elimu yetu kwa miaka 25 tunaizungumzia, tumefika wapi? Hakuna chochote. Matokeo yake ndio juzi wametuletea nini zile combination sijui zimeenda zimefika 60 sijui tahasusi. Ukijiuliza mtoto ambaye anaenda kusoma labda Bible knowledge, geography na history inaenda kumsaidia nini? Yaani labda hiyo topic ya waziri wa elimu ataizungumzia. Sasa tujui inaenda kumsaidia nini kwenye dunia inayokwenda, iko kwenye artificial intelligence, iko kwenye mambo ya technology. Lakini sisi tumekwenda tumedadavua sisi taasisi yamefika sisi 60 na ngapi huko, ambayo hata hatujui yanamwandaaje kijana wetu kwenye ushindani wa Afrika Mashariki au ushindani wa Afrika. Kwa sababu tunaenda kwenye kitu kinaitwa Africa Free Trade Area. Waziri wa mipango hakuna popote ambapo amegusia kama nchi tumejiandaa vipi kwenda kushiriki kwenye ushindani wa African Free Trade Area. Tumeboresha bidhaa zetu kwa kiwango gani tuweze kuuza Nigeria, tuweze kuuza Kenya, tuweze kuuza Namibia, South Africa. Hakuna popote kwenye mipango yake amegusia hilo swala. Matokeo yake tunakuja tu na hii kauli mbiu ambayo haina kichwa wala miguu. Tunaambiwa tutaboresha maisha ya watu na kuleta viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. La mwisho ambao pia nitakugusia ni
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau.